Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutuamsha vyema kabisa leo Jumanne, tarehe hii ni 23 mwezi wa kwanza, mwezi ukiwa na yoyoma huo mpenzi mtazamaji toka ulipoingia mwaka huu wa 2024. Leo magazeti ya leo mengi sana yanagusia hotuba ya JK, jeshi letu hili hapa la kujenga taifa JW. Pia wamezungumzia mambo mengi kuhusiana na mambo ya uraia, wakimbizi kujaa nchini kwetu Tanzania, mpenzi mtazamaji, na wengi wakiwa wamepata ajira serikalini. Sasa serikali kupitia mkuu wa majeshi amelifafanua hilo. Takribani magazeti mengi sana yamezungumzia sakata hilo. Na tukianza sasa na gazeti hili hapa la Mwananchi wenyewe, mbele kabisa hapo wamesema kwamba maandamano Chadema yadai polisi wameruhusu, Muliro asema watajibu maombi leo hii hapa. Wanakuambia Nchimbi pia amekabidhiwa mikoba, anza na upendo peneza. Kauli ya Dr. Malasusa ya waosha moto si ya kisiasa. Pia anakuambia Samia ameshusha mzigo kwa JWTZ, alitaka kukaa tayari kwa lolote kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu, huku akisisitiza amani, uadilifu. Anakwambia azungumzia udhibiti wa wasi wa M23, kauli yake ya waibua wadau vyama vya siasa vya hoji. Jenerali Mkunda aeleza wakimbizi wanavyoajiliwa kuteuliwa nchini. Hili ni gazeti la Mwananchi limezungumzia swala hili hapo. Na katika habari picha kama unavyoona hapo, rais akiona baadhi ya makamanda wa jeshi hili hapa. Mpenzi mtazamaji, Nipashe wao wanakuambia kwamba wamkataa mbunge mbele ya Makonda, Hamas yakiri makosa uvamizi katika nchi ya Israeli. Donald Trump anyanyuka kisiasa uchaguzi pale nchini Marekani. Wanasema kwamba mkuu wa majeshi amesema kuna wakimbizi viongozi serikalini. Anakuambia Rais Samia ahidi kulifanyia kazi hilo. Ukurasa wa pili unaikuta vizuri habari hiyo. Ndege ya mizigo ya ATCL nakwambia kutua Guangzhou. Kocha Zambia asikitishwa na sare. Kocha wa Morocco akubali kubeba lawama pale nchini Kongo. Mbowe, polisi wameridhia maandamano ya Chadema. Asasi 200 zakataa uteuzi viti maalum. Taifa Stars ya hapa kufa na DRC Congo. Ukurasa wa 24 katika gazeti lako hili hapa la Nipashe unaikuta habari vyema kabisa hii hapo. Ukiligeuza kwa nyuma wanatuambia kwamba Benchika apigilia nyundo mikataba wachezaji Simba pale Taifa Stars ya hapa kufa na DRC Congo. Kocha asema hiyo ni mechi ya maamuzi na hakuna timu ndogo, atoa sababu ya sare. Habari Leo hili gazeti jingine wanakuambia TANROADS yapewa maagizo kunusuru madaraja. CCM kubana wanaotoa fedha kupata ubunge. Rais Samia aagiza JWTZ, anakuambia ijiimarishe ipasavyo. Anakuambia nchi za East African Community zaitwa biashara hewa ukaa. Tanzania China kushirikiana kuboresha tiba. Vijana karibia 268 BBT wapewa zana umiliki katika mashamba. Ukurasa nyuma anatuambia hapa RT maandalizi mbio za nyika imeiva. Morocco alia na wachezaji. JKT Queens waitambia Yanga Princess. Yanga yataka mechi mbili za kimataifa. Hili ni gazeti la Habari Leo, mpenzi mtazamaji. Tunakamata Majira. Majira wenyewe wanatuambia kwamba wazazi wacharuka kutozwa shilingi 2000 katika shule. Ukurasa wa 9 habari hiyo unaikuta. Pia nakwambia Chalamila kufanya usafi kukuhusiana na hakuhusiani na Chadema. Yani amelifafanua hilo kwamba kufanya kwake usafi alihusiani na swala la Chadema. Tanzania kushiriki mkutano wa madini Afrika. Wanakuambia watu 90 wamefariki katika dharuba msimu wa baridi nchini Marekani. Serikali kunufaisha na kunufaika kabisa na dola milioni 112 kupitia mradi wa uvuvi wa WB. Rais Samia afyeka vikwazo kwa wawekezaji nchini. Asema tozo 374 zaondolewa, sheria pamoja na kanuni 55 zarekebishwa, lengo la kuwezesha sekta binafsi kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Nchimbi atua Dodoma na kishindo kikubwa, nakwambia wasaka uongozi kwa posho kanga siku za hesabika pale CCM. Unaona, hili ni gazeti la Majira, ukurasa wake wa nyuma tukiligeuza na kuambia ushindi tu kuivusha Stars 16 bora AFCON. Eti Shakei mrithi sahihi wa Chota Chama. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tukamate gazeti jingine na nili Uhuru huli hapa. Gazeti la Uhuru wanatuambia CCM ya komba vigogo Chadema, Makonda atikisa Moshi, Rais Samia ampigia simu live, sheria ya suluhishi kuongeza imani kwa wawekezaji Tanzania, Omani kuimarisha sekta ya utalii kupitia utamaduni. Rais Dr. Samia ataka wakimbizi warejeshwe, asema serikali iko katika mchakato wa kuwachambua, anakuambia kuona namna bora ya kuwarudisha. Apokea, anakuambia angalizo la mkuu wa majeshi juu ya uwepo wa wakimbizi kujichomeka na kupata nafasi serikalini. Dr. Nchimbi atabiri makubwa ya CCM, anakuambia itashinda uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu kutokana na maelewano yaliyoletwa na Rais Samia. Serikali yajipanga kukabili changamoto za mvua nchini. China kuleta vifaa tiba vya kisasa katika taasisi ya JKCI. Ukurasa nyuma gazeti la Uhuru anakuambia Zahera matumaini kibao kwa Kagere. Anakuambia pointi iliyovuna Taifa Stars katika kundi la F na AFCON hadi sasa, kilichoiangusha Stars kwa Zambia hadharani. Mwakinyo fiti kumvaa Mkongo. Pia anakuambia AFCON 2023 pichani kama unavyoona hivyo. Pia anakuambia vita ya kibabe AFCON leo hii hapa. Gazeti la Wamachinga wenyewe wanatuambia kwamba Makonda avunja kambi ya upinzani Kilimanjaro, wanakuambia wanyonge wapewa faraja na Rais Samia kwa njia ya simu. Anakuambia ipo nchi salama. Anakuambia nchi ipo salama kabisa. Mkuu wa majeshi ya ulinzi ya wananchi Tanzania athibitisha kuwa amani na usalama wa nchi upo vizuri. Rais Samia alihakikishia jeshi la wananchi kuwa serikali inakwenda kumaliza changamoto zao. Asema jinsi uwekezaji wa uchumi unavyokuwa ndivyo vyombo vya ulinzi pamoja na usalama vinakwenda kuimarika. Wanakuambia Tanzania yaingia kwenye nchi 10 bora duniani zenye ongezeko kubwa la mapato katika sekta ya utalii. Serikali yaja na mpango wa kuzalisha wataalam katika sekta ya bahari nchini. Bashungwa amtaka mkandarasi Makete pale kufikisha mitambo katika eneo la mradi. Na ukurasa wa nyuma hapa Machinga anakuambia Samatta anakuambia hatujafurahishwa matokeo dhidi ya Zambia. Striker mpya Simba Michael Fredi adai kuimaliza Yanga Sport Club. Burna Boy ataja orodha watakaotumbuiza katika tuzo za Grammy. Tunakamata gazeti la Jamhuri. Jamhuri wenyewe wanatuambia kwamba umaskini watanda jirani, anakuambia na hifadhi mradi wa Bwawa Nyerere wafikia asilimia 95.8. UVCCM anakuambia waaminiki waliokuwa wafanyakazi wake washindwa kurejesha mkopo wa shilingi milioni 600. Kesi ya Mnyeti kunguruma anakuambia imewahi kufutwa kabla ya mahakama kuamua irejeshwe. Serikali ya kana kuhusika na mashtaka dhidi yake. Chadema Mbowe hajasema tutamwaga damu. Pia anakuambia mwanajeshi atoa mkopo umiza, Rais Samia amkane mchochezi huyu. Pia anakuambia kamari ya rais kwa Nchimbi, ukurasa wa 12 unaikuta habari hiyo. Na nyuma gazeti hili wanakuambia uhuni unawatesa marapa wa Bongo Flava, wahuni maarifa sio vinaua soka. Tunamaliza na gazeti la Mwanaspoti wenyewe wanatuambia kwamba Onana kocha anakuambia wana jambo lao. Wanne ya bosi mpya Man United, ticha wa Ronaldo amsifia Sara. Pia nakwambia acha irudi, tuwaumbue. Master Yanga wachimba mkwara da, Gamondi atoa la moyoni. Anakuambia hadithi mpya ndani, Mourinho akataa mkwanja Saudi Arabia pale. Pia nakwambia Stars DRC ni kazi kazi, yule Daka awe somo kwetu. Mpenzi mtazamaji, magazeti hayo ndio nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumanne tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV na nikutakia asubuhi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.